Rama Baba Shop wakala kupendezesha kwa staili kali za nywele na mitindo ya kijanja zaidi. Kwa kazi wa Tabora mjini, fika kwa Rama Baba Shop ubadili mwonekano wako kwa kutokea KVIP zaidi. Full Magic Style, asali, pedicure na manicure, waves, black au bleach. Rama Baba Shop nafanya masaji za aina zote, yani full body, half body, head and shoulder, na utafanyiwa scrub kwa bei poa zaidi. Uingiapo ndani ya Rama Baba Shop utapokelewa kwa mapokezi yenye ukarimu wa hali ya juu na sehemu nzuri ya kupumzika wakati ukingojea huduma. Rama Baba Shop. Tutembelee kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kama Rama Baba Shop. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0714666980 au 0764666999. Rama Baba Shop, best quality haircut guarantee.
Habari ya asubuhi mtazamaji wa PONCIAN TV. Ni Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2018 na kuletea usomaji wa vichwa vya magazeti. Langu jina naitwa Latifa Juma, tafadhali kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, magazeti yaliyotufikia mezani kwetu leo ni pamoja na gazeti la Habari Leo, gazeti la Mtanzania, gazeti la Nipashe, gazeti la Tanzania Daima na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza na gazeti la Habari Leo, kuna habari inasema mradi wa Stiegler's Gorge waiva. Na pia kuna habari inasema Zitto afunguliwa jalada la tuhuma za uchochezi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na habari kuu katika gazeti hili inasema JPM, nitatumia hata wapinzani kuijenga nchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema mwili wa Shadrack Kagati kuagwa Mnazi Mmoja. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Habari Leo la siku ya Alhamisi. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tunaangalia gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Mtanzania kuna habari inasema umeme wa Stiegler's Gorge waendesha treni ya mwendokasi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Na habari kuu katika gazeti hili inasema Magufuli ashusha nyundo kwa vigogo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine inasema polisi waanza kumchunguza Zitto Kabwe. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mtanzania la siku ya leo. Ukiangalia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari inayosema matatani tuhuma wizi lita 570 za mafuta reli ya mwendokasi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na habari kuu katika gazeti hili inasema Magufuli awaweka kitanzini wateule wake. Pia kuna habari inasema Zitto awekea ngumu Lugola. Habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Pia kuna habari nyingine inasema maswali magumu sakata mbwa wa polisi kutoweka. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, katika gazeti la Tanzania Daima kuna habari inayosema polisi wajitosa mzozo wa Zitto Kabwe. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Pia kuna habari inayosema mbwa wa Lugola alikuwa masomoni. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Na habari kuu katika gazeti hili inasema Makonda achapwa. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Amani kuna habari inayosema Magufuli ataja sababu za kumteua Kafulila. Pia habari nyingine inasema dada yake Alikiba aolewa. Kuna habari nyingine pia inasema mamia wamzika Mama Shigongo. Na habari kuu inasema Bahati Bukuku asakwa kwa utapeli Kongo. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Amani. Na kwa kumalizia na gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema waambieni Yanga waje kamili kamili. Na pia habari kuu katika gazeti hili inasema mziki wa Kagere Boko anasubiri. Habari nyingine inasema mapema tu Banda kajibebea jiko lake, wa mitego kafungukia ishu zito.
Pia kuna habari picha inayosema Man United ya Zidane kunasa mashine kali. Na huu ndio mwonekano wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Poncian TV, mpaka kufikia hapa sina la ziada. Nashukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa usomaji wa vichwa vya magazeti. Pia ungana nami hapo kesho katika usomaji wa magazeti atakayotufikia kwa siku ya kesho. Ulikuwa nami Latifa Juma, asante.